Raia TV, pamoja tufurahie.
Naam, ndugu mtazamaji, basi unatupata moja kwa moja kupitia runinga ya Raia. Mimi ni Joseph Nyawara na hiki ni kipindi Asasi za Jamii. Hii leo tumeweza kuzama katika eneo hili la Mikindani ambapo tunaweza kuwahoji wananchi kuhusiana na masuala nyeti yanayohusiana na tabia nchi, kupanda kwa joto duniani pamoja na mikakati iliyopo ya kuweza kuhakikisha kwamba joto hili linaweza kupunguzwa, iwapo njia moja itakuwa ni upanzi wa mikoko sana sana maeneo ya baharini, ambapo hii leo kwa ushirikiano ama kwa hisani ya White Sand, Sarova White Sands, hoteli ambayo inapatikana hapa hapa katika gatuzi la Mombasa, imeweza kuhakikisha kwamba leo ni siku ya kuweza kupambana na ongezeko la joto duniani, ambapo wameendeleza mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna upanzi wa mikoko ndani ya maeneo ya baharini. Kumbuka tu hili ni eneo la Mikindani ambapo tunaweza kuwahoji baadhi ya wakazi kuhusiana na masuala ambayo ni nyeti, hususan upungufu wa maji ama kutopatikana kwa maji safi. Mama, labda utatueleza jina lako alafu utuelezee changamoto ambayo mnapata nyinyi kama akina mama kuhusiana na masuala ya kupata maji safi.
Kwa majina naitwa Francisca Munga, mkazi wa Mikindani Danahola. Swala kuhusu maji, maji yana shida, maanake huku kwetu hakuna visima, maji tutafanya kuletewa na kampuni moja inatuletea maji hapo Mombasa ya Mombasa Cement. Lakini maji yanapoletwa hayatutoshi sisi, hayatutoshi. Maanake tunapima mitungi 10, wengine hata hizi laini zenye unasiona hapa zinafika katikati, wengine hata wapati. Hasa mtashinda tu, kwa mfano sasa nikipata Monday mimi Jumatano sitapata. Mpaka Ijumaa nao naweza nikakosa pia.
Naam.
Hasa ndio shida tuko nayo huko ya maji sana Mikindani.
Naam.
Hakuna maji kabisa, hakuna maji.
Na labda kuendeleza kuhifadhi maeneo ya baharini, labda mmehusika kama wanakijiji vipi kuhakikisha kwamba mnapanda mikoko ambayo inazidi kuangamia baharini?
Upande wa mikoko mimi huwa naona kuna zile gari zinatembea huku kule chini baharini, kuna bahari nyingine huku chini. Huwa naona hizo gari zikitembea zikituhimiza kuhusu uhifadhi wa mikoko.
Naam.
Hizo gari huwa nasiona.
Na kama wanakijiji mmehusika vipi? Je, mmeweza kushirikiana na kampuni hizi kuhakikisha kwamba mikoko inapandwa kwa wingi sana baharini?
Hapo pengine mwenzangu ataeleza kidogo.
Naam. Karibu, jina lako kisha tazama kamera ile.
Mimi kwa jina naitwa Zawadi. Sasa tunataka hiyo kazi tuletewe sisi wananchi huku, tupate hiyo kazi ya kupanda mikoko ili tujiendeleze kupata chakula. Pia chakula ni shida. Sasa hiyo kazi ya kupanda mikoko ikija, sisi wananchi tulifanya, lakini ilitokea mwaka mmoja tukafanya fanya ikatusaidia, lakini sasa hii haijatokea katika mwaka huu. Tunataka itokee, wananchi hapa Mikindani wapate hiyo kazi ipate kuwasaidia. Maana tunateseka sana. Hiyo kazi pia ni muhimu kutengeneza hiyo kazi ya mikoko. Ilitokea wakati mmoja tukafanya fanya ikatusaidia katika maisha. Lakini tunaomba wakati miaka hii itokee ili tupate kutusaidia, tusaidie watoto wetu kwa mambo ya shule pia, na njaa. Njaa imezidi pia, maji hakuna, njaa, chakula hakuna. Sasa tunataka ni hiyo kazi itokee ili watu wote hapa Mikindani tupate hiyo kazi.
Na mnachukuliaje swala la White Sand Sarova, hoteli ya kifahari, kuja kuhakikisha kwamba linawasaidia katika upanzi wa mikoko baharini?
Sisi tunataka itokee hiyo kazi hiyo ya mikoko ili watu wote wa huku Mikindani wakiajiriwa pia watapata fedha ya kujisaidia. Wakina mama tusaidie pia watoto masomo, wengine watoto hawaendi shule kwa sababu hiyo ya fedha. Sasa tunaomba hiyo kazi ili wamama wengi wapate hiyo kazi, ni muhimu hiyo ya kupanda mikoko pia yasaidia.
Asante sana mama. Basi tutazidi kuwasiliana na nyie kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri.
Raia TV, pamoja tufurahie.